Ruvuma, tuelekee mkoani Mwanza ambako wananchi wanaoishi katika kisiwa cha Kome na wale wanaofanya shughuli za kiuchumi katika kati ya Nyakaliro na Kome katika halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza wamempongeza Rais Magufuli kwa kazi anayoifanya ya kuiletea Tanzania maendeleo, ikiwa ni pamoja na kudhibiti mianya ya rushwa. Wananchi hao pia wameomba serikali kuwapelekea kivuko kikubwa au kuwaongezea kivuko kingine tofauti na MV Kome namba 2 kilichopo sasa ili kuwarahisishia shughuli zao za kujiingizia kipato. Mwandishi wetu Grace Kingalame ana taarifa zaidi.
Ni katika eneo la Nyakaliro, tunasubiri kuvuka ili tuweze kuelekea katika kisiwa cha Kome. Ni sehemu ya kisiwa, na kisiwa hiki cha Kome kipo katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Tunasubiri kuvuka kwenda Kome, lakini nataka kuzungumza na wananchi waniambie hali ya usafiri katika vivuko wanavyovitumia kila siku ikoje?
Kweli hiki kivuko kimeshakuwa kidogo, maana muda mwingine inakuwa kero kwa wananchi.
Watuletee nani feri nyingine, kwa sababu usafiri unakuwa shida.
Kama magari sasa hivi magari mengine yanakuwa nabaki na maana feri haikizi. Nataka serikali tuongezee feri kubwa.
Tunaelekea sasa kisiwani Kome katika jimbo hili la Buchosa, halmashauri ya Buchosa hapa katika wilaya ya Sengerema. Nimezungumza na wananchi na kero yao kubwa, wanaiomba serikali iwaongezee kivuko katika eneo hili kutoka Nyakaliro mpaka Kome ili waweze kuvuka kirahisi na kufanya shughuli zao za kila siku za kujiongezea kipato ama kwa kujiongezea masuala yao ya kiuchumi. Sasa hivi nazungumza na mbunge wa jimbo la Buchosa ambaye pia ni waziri wa kilimo, uvuvi na ufugaji, Dr. Charles Tizeba. Yeye kama mbunge lakini pia kama waziri amejipanga vipi kuhakikisha anatatua kero hii ambayo inawakabili wananchi wa kuwa na kivuko kimoja na kuwakwaza katika shughuli zao za kiuchumi za kila siku?
Hii ni feri ililetwa kwa dharura baada ya kivuko kilichokuwapo kuwa kinaharibika mara kwa mara. Kwa hivyo ikaletwa hii kwa dharura mwaka 2012 ili tu kutoa usafiri ambao ulikuwa hapa, sasa umekuwa taabu kubwa sana. Lakini kwa kadri maendeleo ya kiuchumi yanavyokwenda kwa kasi huku kisiwani Kome, sasa hivi uwezo wa kivuko hiki haukidhi mahitaji yaliyopo. Tumekwisha lizungumza hili na wenzetu wa TEMESA na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Wameniahidi kwamba watalifanyia kazi na huenda tukapata kivuko kikubwa chenye kukidhi mahitaji ya wananchi hapa.
Nikiripoti kutoka hapa katika kivuko hiki cha MV Kome namba 2, mimi naitwa Grace Kingalame wa TBC.